Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, na leo insha Allahu Taala, kwa kuwa ni usiku wa Ijumaa, kabla hatujaanza hichi kipindi tusisahau mambo mawili. Jambo la kwanza, kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajua swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio suluhisho la kila jambo kwa wale wajuao mambo. Waweza kusema suluhisho la kila jambo, mwingine kumbe hajui kamwe mambo yatakiwao ni mambo gani. Na ndipo pale ukaona mtu saa ingine hupata tabu ukimuelezea swala ya Mtume, mathalan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ukwambia hii bwana kwanza haikupokewa kwa Mtume swalla sallam, kisha maana hayakubaliani. Tatizo si kuwa maana hayakubaliani, tatizo ni yeye hajui maana ya swala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyozungumza yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule sahaba alipomuuliza, hebu niambie wataka nikuswalie mara ngapi? Baada ya mdahalo baina yake yeye na baina Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka ikafikia sasa basi, ikiwa maelezo ni hayo naonieleza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mashita ni swali mimi nitakavyo, nikuswalia nitakavyo, nitajalia taimu zangu zote, wakati wangu wote, mimi ni kukithirisha kukuswalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia natija utakao kuipata ni mbili, na hizi natija mbili kila mwenye akili azihitaji. Ikiwa natija ya biashara ni faida, natija ya swala Mtume ni kutengekewa duniani na akhira. Natija ya duniani, idhan tukfa hammuk, ukiwa na hamu ya jambo lolote litakuondoshea ile hamu yako. Ndipo pale mwenye maradhi huwa ana hamu, ndo yule akasema Allahumma salli wa sallim, e Mola, na kuomba umswalie wewe na umsalimie wewe ala sayyidina Muhammadin, mtume wetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye tibbil qulubi, yeye ndiyo tiba ya nyoyo, wadawaiha, na ndiye mwenye kuzipoza nyoyo. Hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya moyo. Hatuzungumzi maradhi ya moyo ya kwenda kufanyia operation, maradhi ya moyo ya kukosa furaha katika ibada, ya kupata furaha katika maasiya, ya kukosa furaha katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ya kupata furaha ya katika makatazo ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maradhi mabaya sana, maradhi ya ugomvi, maradhi ya utesi, maradhi ya chuki, maradhi ya hasadi, maradhi ya kujiona, maradhi ya kujibagua. Haya yote ni maradhi ya moyo. Maradhi haya ni nani anaweza kukutibu? Ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukasema tibbil qulubi, yeye ndiye pozo la moyo, wa dawaiha, na ndiyo ponyo lake, wa afiyatil abdani, na mili hupata afia, na ni afia kwa kiwiliwili, wa shifaiha, na pia kiwiliwili hupoa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na imethubutu katika tarehe kwamba ule Habib bin Zaid, sahaba mtukufu, sahaba mdogo, alipotumilizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Musailamatul Kadhab, akawa Musailama atamuadhibu sahaba kama yule kwa kumkata mashikio, kwa kumkata pua. Alikuwa akiulizwa, waamini kwamba mimi Musailama ni mtume? Asema inna fi udhnayya samamun amma taqulu, mi sifahamu unasema nini.
Amekatwa sikio lakini asema sisikii, lakini akiambiwa je, wakubali kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume? Asema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa sababu akitajiwa mtume yuwapoa, akitajiwa mwingine yuwasikia machungu. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari, na ndio nuru ya macho, wa dhiaiha, na ndio mwangaza wake. Macho bila ya kuwa yamemwona mtume hayaoni mazuri, macho bila ya kuona mtume hayaoni mwangaza wa kheri. Na ndio kaona Anas bin Malik asema, tulipokuwa wadogo tukirudi nyumbani twaulizwa, araaita Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, leo umemtazama mtume, umemuona? Akisema mtoto yoyote akisema nyumbani kwao bado aambiwa rudi, nenda kamtazame uje zako. Kwa sababu gani? Nenda ikhalil ainaini, katie macho yako nuru, katie macho yako wanja kwa kumtazama mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nuril absari wa dhiyaiha, yeye ndio mwangaza wa macho na ndio ni nuru ya macho. Wa qutil arwahi, na ndio chakula cha roho. Wa ghidhaiha, ndio chakula cha kushibisha, ndio chakula cha kukupa afia. Wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Kwa hiyo usiwache usiku kama wa leo kukithirisha kumswalia huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mswalie kwa nia utakayo, na insha Allah utaipata. Jambo la pili ni kusoma Suratul Kahfi huu usiku wa Ijumaa na kesho siku ya Ijumaa. Na imekuja katika hadithi, mwenye kusoma Suratul Kahfi usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu humpa nuru, mwangaza wa kuweza kutembea katika mambo mema kuanzia Ijumaa hii mpaka Ijumaa itakayokuja, na ziada ya siku tatu, yani siku 10 wewe waishi katika nuru ya muongozo wa mwangaza wa Suratul Kahfi, nuru na ya muongozo wa mwangaza wa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukithirishe sana insha Allah taala. Hunu ndio wasia wangu wa Ijumaa. Naam, baada ya haya tuliyosikia, insha Allah sasa tuko tayari kupokea simu zenu, tuko tayari kupokea masala yenu.